Kuanza ibada hizi kwa jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya masaa tu tuweze kuhusika kwa kuanza kwa ajili ya maombi. Watu wa Mungu, kumbukeni leo hii ni siku ya tano ya ibada ya meza ya Bwana. Ibada ya meza ya Bwana, madhabahu haya Yesu alinipa, madhabahu ya Nairobi Altar, madhabahu haya Yesu ambayo amenipa na akaniambia kwamba na iwe na ibada ya meza ya Bwana. Hivyo leo hii ni day 5. Watu wa Mungu, vile usema ya kwamba wapi wewe wachelewa wapi jamani? Fika, tumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo ukubadilishe. Yesu anakungoja kwenye madhabahu haya. Mungu yuko hapa tu. Wanasema kila wakati Kristo yuko hapa kwenye madhabahu haya, anakungoja, anakungoja ufike, uhusike kwa kula mwili wake na damu yake, akufungue na akuweke huru, akubadilishie maisha, akubadilishie roho, akupe roho wake, akuondolee magonjwa, akuondolee ulemavu wote. Yesu akufungue tu, mtu wa Mungu. Popote pale mlipo, na wakaribisheni mara tena tu kwa ibada hizi za meza ya Bwana. Popote pale mlipo, msike pamoja nasi, mfunguliwe na jina la Yesu Kristo tuweze kuinuliwa hata zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwamba watu wa Mungu, popote pale mlipo, fikeni kwenye madhabahu haya, muonje uzuri wa madhabahu ya Yesu Kristo, muone uzuri wake. Hata kama unakuja tu kuyapima tu, wewe fika tu. Ile nilisema jana, fika, je, uone kama hii ni madhabahu kweli ama sio madhabahu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Fika uweze kujaribu. Inapatikana hapa Nairobi, hata Yesu amenipa Lang'ata, hapa Nairobi Lang'ata, pahali ambapo panaitwa Civil Servants Estate, right opposite kwa gate. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Panda gari za Lang'ata, shuka pale, panda gari za Lang'ata Afya Center namba 15 ambazo zinaenda mpaka St. Mary's Hospital. Waambie wakushukishie Civil Servants Estate kwa gate. Ukishukishiwa pale, uliza huyo mtu ambaye uvaa hivi. Rahisi sana, niko tu karibu na barabara. Hapa ndipo Yesu amenipa madhabahu yake, madhabahu haya. Hapa ndipo amekuwa akitendea watu wema na akiponya watu na akibadilisha maisha ya watu. Watu wa Mungu, popote pale mlipo, maeneo ya Nairobi, popote pale. Huyu mtu nikasema sio mgeni sana Nairobi. Huyu mtu ametembea hospitalini tangia mwezi wa 7 mwisho, mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 11. Huyu mtu amekuwa akifanya huduma hospitalini tu. Yesu amekuwa akinituma hospitalini Nairobi hii, nimezunguka sana. Na wakati huo, kwa sababu Yesu alikuwa hajaniambia kuna kwenda YouTube na kuna kwenda live, singeweza kufanya yoyote. Mimi husema ya kwamba ni Yesu anielekeze na niweze kufanya kile Yesu ambacho anielekeza tu. Wakati ulipofika akanipatia YouTube channel hiyo ambayo iko hapo, nilisikia na nikatii, na ndipo unaona sasa nimeanza kuweka kwa hiyo YouTube channel. Kama sijaambiwa ni wakati umefika wa kufanya kitu, siwezi nikakifanya. Tangu mwanzo sijaifanya kitu kwa akili zangu, sijawahi fanya kwa sababu ninatamani kufanya. Hii madhabahu sio yangu, ni ya Yesu Kristo, na vile ambavyo unielekeza ndivyo mimi hufanya mpaka ifike wakati ifike masaa aniambie ni masaa na ni wakati wa kwenda kwa YouTube, na akanipatia hiyo YouTube channel. Kwa akili zangu mimi siwezi fanya hayo. Nilikuwa na simu, nilikuwa najua naweza enda kwa YouTube, sijawahi fanya kama Yesu hajasema ni wakati umefika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umefika, tumeanza kuingia katika YouTube channel. Bwana Yesu awabariki sana kila mmoja mmoja. Karibuni sana watu wa Nairobi, karibuni popote pale mlipo, kwa utukufu ndipo. Usikeni nasi, fikeni kwenye madhabahu haya muone uzuri wake. Kila siku tuko hapa. Hii leo ni day 5 ya meza ya Bwana mpaka tarehe 15. Je, mbona tarehe 15? Mbona siku 12? Sio mimi, ni Yesu Kristo aliniambia kwamba madhabahu yake haya itakuwa na ibada ya meza ya Bwana kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 12. Na akaniambia, mwanangu, hesabu hizo ni siku ngapi? Nikahesabu, nikamwambia Yesu ni siku 12. Akaniambia ni kweli, madhabahu yake ya New Life itakuwa na ibada mwezi wa 12 kwa siku 12. Ni kwa sababu ni nambari ya Mungu, nambari ya utawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Nambari ya Mungu, nambari ya utawala. Akaniambia kile ambacho alikuwa ananielezea usiku huo kwa madhabahu yake hapa nikiomba, akaniambia Hivyo hivyo ameambia mtumishi wake Ezekiel Mavueni Altar. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo akaniambia inaenda sambamba, ibada ni za Yesu, ibada ni za New Life, za madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nawakaribisheni sana, nawakaribisheni sana hapa.
Amen.
Fikeni musike nasi katika ibada hizi, mkombolewe, mpone, muwekwe huru. Ikiwa utafika kwenye madhabahu haya, panda gari, fika madhabahu ya Mavueni. Na ikiwa utafika Mavueni, panda gari, fika Nairobi Altar Lang'ata, hapa ambapo nimesimama, ukombolewe. Nikasema ya kwamba Mungu kwa kinywa chake aliniambia kwamba na sauti ya Mungu mimi huisikia vizuri sana, siwezi nikaenda kinyume na siwezi nikasema kinywa cha Mungu kile ambacho ataniambia. Akaniambia kwamba iko na nguvu same meza ya Bwana ambayo tunaifanya hapa kwa madhabahu haya iko equal power na meza ya Bwana ambayo inafanyika Mavueni Altar. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameweka nguvu ambazo zinatoshana. Upande gari ufike Mavueni, upande gari ufike Nairobi, madhabahu haya ya Yesu Kristo, Nairobi Altar, Newlife Church, Nairobi Altar Kitengela. Jamani, fika utapona vile vile, utafunguliwa vile vile, utawekwa huru vile vile, utaenda kazini vile vile, watoto wako watafunguliwa, ndoa yako itapona vile vile, laana zitavunjwa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo awabariki sana na mje na mle. Fikisha mgonjwa wako hapa uone kama Mungu atamfungua ama hatawezekana. Fikisha ambaye ni mlemavu hapa, fikisha aliye na kansa hapa, atumie tu damu ya Yesu Kristo. Fika hapa usiye na kazi, uone kama utaenda kazini. Fika hapa ambao visirani vimekufuata, vimekufunga na vifungo vya nyumbani na talaka ya nyumbani, uone kama Yesu Kristo atakuondolea tu. Fika, fika uje madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tu tuweze kuanza kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya masaa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu naomba usimame popote pale ulipo tu, tuweze kufungua kwa ajili ya maombi. Wakati huu wanasema kwamba kwa madhabahu ya Mungu, Mungu yuko hapa tu, na hata leo hii yuko hapa, hata sasa yuko hapa. Naomba tuweze kusimama, tuweze kuamini Mungu sana. Mungu mwenye nguvu tele na mamlaka yote, Mfalme Mungu wa maajabu ni wewe Kristo. Hakuna aliye kama Bwana Yesu, masaa kama haya ni yako Rabi. Ninakushukuru kwa ajili ya nguvu zako na mamlaka yako iliyo kipekee Baba yangu. Ninasema ni asante kwa ajili Bwana Yesu, utakatifu zaidi ya vyote Baba. Ninasema ni asante kwa nguvu zako za kipekee Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili Bwana Yesu waweza yote Baba. Ninasema ni asante Bwana Yesu kwa kuwa nguvu zako Bwana Yesu ni za maajabu Bwana Yesu. Ninasema ni asante ni kwa ajili ya matendo yako Bwana Yesu ambayo ni ya kutisha Baba.
Nakutafuta Yesu, Nilitafakari, nikawacha Yesu, ikabidi sasa nikae chini ningoje wakati wako Yesu, lakini ikafika wakati ukanifungua na ukanifungulisha njia zako na ukanionyesha madhabahu yako uliyofungue.
Ninakushukuru Bwana Yesu ni kwa ajili ya maajabu yako Bwana Yesu ukiwa unatawala hata zaidi na zaidi. Ninasema ni asante kwa uwezo wako wa kipekee Bwana Yesu Baba. Ninakushukuru Bwana Yesu ni kwa ajili Bwana Yesu yale ambayo unayofanya chini ya jua. Yesu wangu kwenye madhabahu ya Bwana Yesu unaachilia nguvu zako na mamlaka yako.
Asante Yesu kwa haya madhabahu uliyofungua, kwa sababu usingelifungua haya madhabahu singelimjua wako Yesu.
Nikisema Yesu wangu ni asante kwa uwezo wako wa kipekee Bwana Yesu washangaza.
Asante sana kwa sababu ya uwepo wako kwa haya madhabahu.
Wewe Bwana Yesu unatisha Bwana Yesu ni kwa ajili ya matendo yako. Yesu wangu unaponya watu wako, unakomboa watu wako Baba.
Asante Yesu kwa yale unanitendea kwa haya madhabahu.
Ni kwa ajili yako Bwana Yesu, mfalme amani, watu wako wanakulilia.
Siwezi kuyahesabu Yesu kwa haya madhabahu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu nilikuwa siko Bwana Yesu, lakini saa hii naweza sema niko kwa sababu ya uwepo wako Yesu na uwepo wako kwa haya madhabahu Yesu ukaleta mbali Yesu.
Yesu wangu nasema ni asante kwa ajili ya madhabahu haya na nguvu zako za ajabu. Uliye Bwana Yesu achagua Bwana Yesu chini ya jua Baba, ukayashusha katika maeneo ya Bwana Yesu. Ni kwa kusudio lako ulio wa kipekee Bwana Yesu, ili Yesu wangu kaweze kutimiza mahitaji ya Baba ya watu wako.
Bwana Yesu, nilikuwa nimepokoka kila kitu chenye uliweka kwa maisha yangu, lakini Bwana Yesu nikakupitia kwa haya madhabahu ukanirudishia kila kitu Yesu.
Yesu wangu ukiwa unatawala zaidi na zaidi, ukiwa unatenda, umejawa na wema Bwana Yesu, umejawa na utakatifu, umejawa na wema Bwana Yesu, umejawa na wokovu Mfalme, umejawa Bwana Yesu na uzuri, umejawa na neema tele.
Ninakushukuru Baba kwa hayo yote Yesu. Yesu, nilikuwa duniani na ndoa, nilikuwa na watu, nilikuwa nimenyang'anywa vitu Yesu, lakini Yesu ukanirudishia yote.
Yesu wangu ninasema ni asante ulio wa ajabu Baba. Ninakushukuru kwa ajili Bwana Yesu, huwezi ukalinganishwa, hauwezi Bwana Yesu ukafananishwa na chochote. Bwana Yesu, ninainama chini ya nyayo zako Baba, ninajishusha Yesu wangu ili ukainuliwe Mfalme, ninajishusha zaidi chini ya jua Yesu wangu zaidi madhabahuni pako, ili Yesu wangu akaweze kujitolea utukufu, sifa na heshima zikurudie wewe Mfalme.
Nyota yangu ilikuwa imefunikwa Yesu, lakini kupitia kwa haya madhabahu ikafunguliwa Yesu. Mtoto wangu alikuwa amefungwa kwa mambo ya ushetani Yesu, hakuna mtu alijua Yesu, lakini kupitia kwa haya madhabahu ikafunguliwa yote na ukaiondoa Yesu Baba, ukaiondoa
Ninasema ni asante kwa ajili Bwana Yesu nguvu zako za kipekee, ukizidi Bwana Yesu kumimina nguvu zako Juu yako Baba, na neema yako Yesu wangu ikizidi kumimina, ni kwa ajili ya madhabahu yako, madhabahu haya, ukizidi Bwana Yesu kumimina nguvu tele na mamlaka tele, ukizidi Bwana Yesu kumimina nguvu zako za kipekee, ukizidi Bwana Yesu kumimina uwepo wako Bwana Yesu na nguvu zako Baba, ukizidi Bwana Yesu kumimina, kwa kuwa Yesu wangu unatawala, umejawa na nguvu, umejawa na uwezo.
Kabisa na ukamsafishe kabisa katika jina la Yesu Kristo. Yesu, nakushukuru kwa sababu ya uwepo wako kwa maisha yangu. Sikujua kama siku ya leo ningekuwa hapa kulingana na vile maisha ilikuwa inaendelea. Familia ikanikataa, marafiki wakaniweka chini na wakaamua huyu ni masikini na hawezi. Lakini Yesu, kwa sababu ya uwepo wako ukaniwezesha Yesu, kupitia kwa haya madhabahu.
Yesu wangu niende wapi Baba? Tazama Bwana Yesu mfalme wa amani, Yesu wangu masaa ni yako Bwana Yesu, na majira na dakika hizi ni zako.
Miaka iliyokuwa imekuwa na mimi Yesu, natembea kwa mwili kwa madhabahu, kwa madharau Yesu, ukaiondoa na ukanisafisha uzito wa roho Yesu, uzito wenye ulikuwa uko mwingi kwa roho yangu Yesu, ulikuwa umejaa, sasa umeanza kumiminika nje Yesu.
Unayetawala Bwana Yesu, kimbilio lako ulimwengu kote ukiwa ni wako Baba. Ukiwa Yesu wangu umejawa na nguvu, neema Yesu wangu ikiwa ni yako Mfalme, umejawa na nguvu, umejawa na mamlaka.
Shetani akifurahia kwa sababu amefanya kwa roho yangu, lakini saa hii Yesu ninakushukuru kwa sababu uliniondoa na ukanisafisha na roho yangu ikajawa na wema wako Yesu.
Nikisema Yesu wangu mtakatifu zaidi na zaidi. Mungu wa maajabu Bwana Yesu ukiwa unatawala, nguvu na mamlaka yote ni yako Baba. Umejawa na uzuri, umejawa na wema. Ninakushukuru Bwana Yesu, ninasema ni asante.
Ninakushukuru kwa hayo yote Yesu.
Rabbi unatawala Bwana Yesu, unainuliwa.
Roho yangu iko nyepesi masaa kama haya ni kwa kupitia kwa haya madhabahu Yesu.
Nguvu zako Yesu wangu zikawe za kipekee. Umejawa na wema, umejawa na uzuri, umejawa na wema, umejawa na ukuu Yesu, umejawa na wema Bwana Yesu, umejawa na utakatifu.
Ninakushukuru kwa hayo yote Familia yangu tunajua niko na mwangaza wako kwa kupitia kwa haya madhabahu Yesu.
Ninakushukuru Bwana Yesu, ninakuabudu leo kipekee Bwana Yesu tawala zaidi na zaidi Bwana Yesu inuliwa Baba, ukiwa Bwana Yesu unatawala zaidi juu ya watu wako Bwana Yesu Mfalme.
Yesu, nakushukuru na ukaendelee kuweka mwangaza kwa hiyo boma, ukaendelee kuweka mwangaza kwa haya madhabahu yenye ilikuwa imejengwa na ikaendelea, ukajenga madhabahu yako kwa hiyo boma, ukauendelee kumiminika pale Yesu, ukaendelee kuweka mwangaza wako kwa hiyo boma Yesu.
Tazama Bwana Yesu mioyo ya watu wako Baba, zaidi na zaidi chini ya jua ukiwa unatawala. Mfalme wa amani Bwana Yesu, unayejua mioyo ya watu wako ni wewe. Ninakushukuru kwa ajili Bwana Yesu Baba madhabahu haya, ninasema ni asante kwa ajili ya nguvu zako za kipekee.
Kila kitu chenye kiko kwa ile boma Yesu, ukaendelee kufanya kikaendelee kuinuka.
Tazama Bwana Yesu mioyo ya watu wako masaa haya hapa chini ya jua Bwana Yesu Rabi, wanakulilia Bwana Yesu mfalme wa amani.
Poverty shall is my portion, God of glory, in that portion, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Ni wengi wanakuita Bwana Yesu Baba. Yesu wangu mfalme wa amani, Yesu wangu hurumia watu wako Baba, wasamehe dhambi na makosa Mfalme, ambaye Bwana Yesu Rabi mfalme wa amani, sio kupenda kwa Bwana Yesu mfalme amani wa jinsi walivyo, sio kupenda kwa Baba, hata Bwana Yesu roho mfalme amani iliyowavaa watu wako Baba na kuwatesa mfalme amani, haya maroho iwachilie huru Baba, ni kwenye madhabahu haya mfalme amani.
Thank you, Father, because of your love, God of glory. That you had to give your only Son, God of glory, for my sins in the mighty name of Jesus. I was not worthy before thee, God of glory, but now I am. Thank you, Father, because of your love, God of glory. Thank you for your grace, God of glory, that is in abundance in my life, God of glory, right now in the mighty name of Jesus.
Tazama watu wako masaa na majira haya, Yesu wangu watu wako wanakulilia, ni kwa ajili Bwana Yesu mfalme amani, matatizo ya Bwana Yesu unayajua vyema, unajua mioyo ya watu wako Baba, masaa na majira ya Bwana Yesu, watu wako wanapokuita Baba, hata ni masaa na majira haya.
You are worthy of praises, God of glory. You are Alpha and Omega, God of glory, in my life. I didn't know it was easy, God of glory, until I knew, God of glory. Thank you, Father, because of what you're doing to my life, God of glory.
Yesu wangu tazama mioyo yao, wengine Bwana Yesu wanakushukuru, mioyo yao Bwana Yesu imejaa na uchungu.
Father, I am so glad, God of glory, because of what the devil had put in my life, God of glory.
Yesu wangu tayari umeondoa Baba, na tayari Bwana Yesu wamejawa Bwana Yesu na nguvu zako za kipekee, imeweza kubadili maisha ya watu wako.
In the mighty name of Jesus, God of glory, you have changed everything in my life, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Yesu wangu nasema ni asante Mfalme, umejawa na uzuri, umejawa na wema zaidi na zaidi.
God of glory, thank you for your power, thank you for your love, thank you for your grace, thank you for your everything, God of glory.
Tazama Baba, wengine Bwana Yesu nazidi Bwana Yesu ni kuondolea Bwana Yesu mfalme amani matatizo Bwana Yesu mioyo yao, wengine Bwana Yesu mfalme amani vilio vya mioyo yao Bwana Yesu umevisikia na unazidi Bwana Yesu mfalme amani, ni kuwafungua uliye mtakatifu, ni kuwafungua Bwana Yesu Rabi, ni kuwafungua maisha ya kila mmoja mmoja.
It is only by gratitude that we come into you, back to you, God of glory, in the mighty name of Jesus. Father, because of the rest you have given me, I am so happy and I am so grateful, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Watu wako wanapokuita Mfalme, madhabahu ni kwako Rabi.
God of glory, there is none other than you, God of glory.
Sikia kilio cha watu wako, sikia Bwana Yesu hoja za mioyo yao, wasikie wasijue vyema.
You are Alpha and Omega, God of glory, the beginning and the end, God of glory.
Yesu wangu ninasema ni asante, asante Bwana Yesu kwa kusikiliza Baba, asante Bwana Yesu mfalme amani, hata Bwana Yesu Rabi kwa uwepo wako ninasema ni asante mfalme amani.
Father, my lineage, God of glory, that you gave me, God of glory, in the mighty name of Jesus. The rest that you gave me, God of glory, I will appreciate, God of glory, and it's just by gratitude that I come before thee, God of glory.
Mungu zaidi na zaidi unatawala. Ninakushukuru Bwana Yesu leo kipekee. Yesu wangu nasema tu ni asante. Umejawa na wema, umejawa na uzuri.
Not knowing everything, God of glory, just
Yesu ni asante Bwana Yesu kwa kuondolea Bwana Yesu matatizo yao, kwa kuwaponya Bwana Yesu Rabi, kuwafungua mizigo mizito.
by cleaning myself from you, God of glory, from the gratitude, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Yesu wangu kuwabadilishia Yesu wangu roho na kuwapa roho wako, roho mwema, ukawapumzisha mizigo Baba, ukawaondolea Yesu wangu Mfalme waliokuwa wameyabeba mazito Yesu.
God of glory, when you told Hannah that she had to come before thee, God of glory, with her sacrifice, God of glory, after sacrifice was required by her husband, God of glory.
Na sasa Bwana Yesu Rabi, vinywa vyao vinakiri uwepo wako, vinywa vyao vinakiri nguvu zako, vinywa vyao vinakiri kubadilishwa na wewe Yesu.
It never happened, God of glory, until she came before you, God of glory. I come before thee, God of glory, with gratitude, God of glory, because of what you did, God of glory.
Ninakushukuru mfalme amani, asante kwa uwepo wako Baba, asante kwa nguvu na mamlaka.
Asking you, God of glory, to bring forth what you had given me when I was a child, God of glory, and the devil stole it from me.
Uliye mtakatifu, uliye wa ajabu, ninasema ni asante Rabi. Bwana Yesu nakushukuru Mfalme, ni kwa ajili wewe ni Mungu wa maajabu, umejawa na neema tele Baba, umejawa Yesu wangu na uzuri, Yesu wangu mfalme amani, neema vya viungo vipya ukiondolea Yesu wangu mfalme amani, laana zote zikiachilia watu wako, uliye mtakatifu kimbilio langu na rafiki wangu wa kweli Baba.
There is nothing impossible in your presence, God of glory. God of glory, make it happen, God before you, God of glory, here on thy altar, God of glory, asking for your favor, God of glory. Bring me back what the devil has
Yesu wangu ukiwa Wangu unatenda makuu Yesu wangu na maajabu yako ni kwa ajili ya watu wako, mfalme wa amani.
Altar, God of glory. Thank you, God, for your servant, God of glory, that you elected, God of glory, and prepared her yourself, God of glory, teaching her of everything that you need to be taught to your children, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Tazama Yesu wangu, mfalme wa amani, masaa haya Yesu wangu, watu wanakuita madhabahuni pako Yesu wangu, wamewacha madhabahu mengine Yesu wangu, wakafika kwenye madhabahu haya.
God of glory, you are a great teacher, you are a great doctor, you are a great principal.
Ni kwa ajili wanajua Bwana Yesu uko kwenye madhabahu haya. Yesu, kuna wakati walifika madhabahuni pako hapa, na Baba yangu wakakulilia na ukawajibu maombi yao, wakakuita Bwana Yesu na ukawafungua Bwana Yesu na ukawaondolea matatizo yao, ukawaondolea uchungu waliokuwa wameubeba ndani ya mioyo yao, ukawaondolea mizigo mizito Bwana Yesu kwenye madhabahu haya.
God of glory, in the mighty name of Jesus, you taught her everything that you wanted your children to know, God of glory. Father, thank you because of selecting her from wherever you got her from, God of glory, in the mighty name of Jesus. Through her, God of glory, use her as a vessel, God of glory.
Yesu, wengine wameyafanya kwa madhabahu yao.
Teach her what we needed to know, God of glory.
Baba yangu, kimbilio langu na rafiki yangu, Bwana Yesu ni mtakatifu hata zaidi na zaidi.
We've been living with problems that we didn't know, God of glory, of everything.
Baba, unayesikia kilio cha watu wako ni wewe, unayewajibu watu wako maombi ni wewe Yesu.
Thank you, Father, because of selecting her and teaching her and putting your power in her, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Umejawa na uzuri Baba yangu, umejawa na ukuu, umejawa Bwana Yesu na utakatifu.
Father, you are God, you are God, God of glory. You are our Father, God of glory.
Masikio yako Bwana Yesu Baba yangu yanasikia yote, unajua mioyo yao, unatazama mioyo yao.
You are Alpha, God of glory, Adonai, God of glory. We adore thee, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Yesu wangu, wajibu maombi yao.
Thank you, God of glory, for this altar, God of glory.
Wengine wanakulilia ni kwa ajili ya watoto wao, umejawa na furaha, mioyo yao imejawa Yesu wangu na kutosheka, mioyo yao Yesu wangu inakushukuru tu.
Is working, God of glory, for us, God of glory. Thank you, Father, because of everything that is happening in this altar, God of glory.
Ni kwa kile Bwana Yesu umewatendea, ni kwa kile Bwana Yesu umewatendea Baba yangu.
Thank you for the power you have put in your servant, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Umewafungua kibiashara, umewafungua kindoa Yesu, umeponya watoto wao, umeponya mioyo yao, umeponya vidonda vilivyokuwa ndani yao vibaya, umewaponya Bwana Yesu viungo vya miili yao.
God of glory, we really come before you in gratitude, God of glory, for thy grace, God of glory, for thy rest, God of glory, for our completeness, God of glory, and for our leadership, God of glory.
Wengine walikuwa na matatizo Bwana Yesu uti wa mgongo umewaponya, umewaondolea ndoto mbaya mfalme, umeanza kuwaheshimisha Yesu wangu, waheshimisha watu wako hata na zaidi, ili Yesu wangu kibali chako kiandamane na watu wako.
These days are 12, God of glory, that you have given for God of glory, that you put in her, God of glory. She can teach for 12 days, God of glory, in the 12th month, in the 10th month of this altar, God of glory.
Uliye mtakatifu ukiwa Bwana Yesu unatawala, waonyeshe neema ya madhabahu yako haya, waonyeshe neema hii, wasikie uzuri wako, waonyeshe amani yako madhabahuni pako.
Thank you, Lord, because of the rest that you have given us in this altar, God of glory.
Wasiokuwa na amani wape amani ya madhabahu yako Yesu, wakujue Yesu wangu ya kwamba ni kweli uko kwenye madhabahu haya.
Thank you, Lord, because of the completeness you're doing in this altar, God of glory, in the mighty name of Jesus. The leadership that is going to come from this altar, God of glory, we come before thee in gratitude, God of glory, because of what is going to happen, God of glory, whatever is happening, God of glory, whatever happened, God of glory, we thank you and we glorify your holy name.
Uliye mtakatifu, kimbilio langu na rafiki, ukiwa Yesu wangu unatenda, unatenda, unatenda makuu, unatenda, unatenda mfalme, madhabahuni pako unatenda, mwenye nguvu zote unatenda, mwenye mamlaka yote unatenda, umejawa na uzuri na ukuu.
There is none other than you, God of glory.
Ninasema ni asante Baba yangu uliye mtakatifu, ni asante Baba, zidi kutenda Bwana Yesu Rabi, fungua watu wako kiwango chako cha ajabu.
Our parents, wherever they are, God of glory, everyone is having a problem here and there, God of glory. Preaching of the word, God of glory, and talking about of your greatness and your healing and your everything, God of glory.
Yesu wangu, wape kibali na neema iandamane na watu wako Baba, ukiwa unatawala kwa amani zaidi na zaidi, kimbilio langu Rabi, ukiwa Bwana Yesu unawafungua na vifungo vya nyumbani, wengine wanateseka Bwana Yesu na maroho Bwana Yesu kwa amani, ni madhabahu ya nyumbani Baba inayowafunga Bwana Yesu, hawawezi wakaelewa, hawawezi wakajua, hawajui waende wapi Baba.
Father, wherever they are, God of glory. Father, they've got teeth problems, they've got eyes problems, God of glory, there's pressure, there's diabetes, God of glory, there's arthritis, God of glory. Father, God of glory, you are the healer. You heal from this altar, God of glory, because I have experienced it, God of glory.
Wengine wameombewa hawaoni chochote cha maana, wengine Bwana Yesu wamekimbia kwingi Baba, wakikutafuta Bwana Yesu, madhabahu ni chini ya jua, wakikutafuta Bwana Yesu Rabi, Bwana Yesu mpaka wakanyaga madhabahu haya, wakakuona kwa mara ya kwanza tu, wakakuona ukiwajibu Bwana Yesu madhabahuni pako Rabi, umenena na watu wako Bwana Yesu kwa mara ya kwanza Bwana Yesu umeondolea machungu, kwa mara ya kwanza kwa madhabahu yako Yesu wangu umewaondolea matatizo yao, kwa mara ya kwanza Bwana Yesu kwa madhabahu haya wamekuona wema wako Baba, kwa mara ya kwanza kwa madhabahu yako Yesu wangu wamekuona ukiwajibu, kwa mara ya kwanza kwa madhabahu yako haya Yesu ameuona ukoo wako, wakayafanya kwa madhabahu yao.
Having a backache, God of glory, that was not going, but you did it by through the living water, God of glory, and through your sacrifice, God of glory, in the mighty name of Jesus. God of glory, you healed me. There's no ulcers, there's no backache. God of glory, in the mighty name of Jesus, there's no heartache, God of glory. I pray that you heal of my parents, God of glory, of arthritis, God of glory. It is not from you, God of glory. God of glory, we pray that you of God of glory, in the mighty name of Jesus.
Yesu wangu ikawatetee Baba, ikawalinde Bwana Yesu mtakatifu, ikawaongoze kimbilio langu uliye mtakatifu Rabi Baba.
God of glory, there should be no problems of arthritis, God of glory, in them, God of glory. Pressure should disappear from them because it does not come from you, O Lord, in the mighty name of Jesus.
Yesu wangu ikawaongoze Baba, ni kwa ajili ya Bwana Yesu unatawala. Bwana Yesu, madhabahu yote uliyofunga na Bwana Yesu, vinywa vilivyonena laana, vinywa vya nyumbani Baba, ya kwamba Bwana Yesu pamahani Baba uliye mtakatifu, Bwana Yesu uliye wa ajabu, Bwana Yesu, na vinywa vilivyonena laana Yesu, na ikawafuata watu wako, watu wako wanakaa wanakulilia Baba Yesu wangu, waondolee laana zote kwenye madhabahu haya.
It comes from the evil one, God of glory. Father, I pray that it disappears in the mighty name of Jesus. From this altar unto them, God of glory, in the mighty name of Jesus. God of glory, heal them, God of glory, in the mighty name of Jesus. There will be no diabetes, God of glory, in the mighty name of Jesus. There will be no pressure, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Umenipa nguvu na mamlaka ya kipekee Yesu wangu, chini ya jua Bwana Yesu, ya kufunga vinywa vilivyonena laana kwa watu wako hapa chini ya jua Bwana Yesu, masaa na majira haya naondoa mauti kwa watu wako, nafunga Yesu wangu makaburi Hawatazika.
There will be no toothache, God of glory, in the mighty name of Jesus. There will be no eye problems, God of glory, in the mighty name of Jesus. The problems that came from our parents, God of glory, I declare them null and void, God of Because of thy power in the mighty name of Jesus.
Bwana Yesu wataishi mpaka uzeni wao na watoto wao na familia zao.
God of glory, whatever it comes from, God of glory.
Bwana Yesu, kuna kuishi mpaka uzeeni.
Because of the power from this altar, God of glory, uprooting it, make it dry, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Yesu wangu kuanzia kwao na kizazi chao. Yesu wangu mfalme amani, hakuna mauti kwenu watu wa Mungu, mtaishi mpaka uzeeni wenu, mtaishi mpaka uzeeni wenu.
As it comes down, God of glory, to their grandchildren and their great grandchildren, God of glory.
Mwone ukuu na utakatifu wa madhabahu yenu, mwone Mungu wa madhabahu akiwatendea wema, akawaelimisha zaidi kibiashara, kimapato, kimaisha, kiafya, akawafunike na nguvu zake za kipekee, awafunike na kivuli chake huyo mfalme, akawaonyesha yeye ni Mungu kwenye madhabahu haya, akawaongoza maisha yenu, akabadili maisha ya watoto wenu Yesu, akawabadilishia roho yake, akawawekea roho yake ndani yenu, kwa watoto wenu, kwa familia zenu, kwa watoto wenu, kwa uzao na kizazi chenu chote.
May they never experience sicknesses that they inherited from their great grandparents, God of glory, in the mighty name of Jesus. Because that tree is now uprooted, God of glory, is uprooted and it is dry right now in the mighty name of Jesus. God of glory, the tree of barrenness, God of glory, is not going to come from them, God of glory, in the mighty name of Jesus. Talaka yenye ilianzia huko juu, Yesu, ninaing'oa na ninaitoa katika jina la Yesu. Ikishuka huku chini ikapotee na ikapotee, watoto wako wakaolewe na kwa heshima, wakaoe kwa heshima, wakaheshimike wote, Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Mubarikiwe watu wa Mungu, na nguvu za madhabahu ziandamane nanyi popote mwendapo, mkawe watu wa maana, mkawe watu wa tofauti kwa ajili ya madhabahu haya mliojipatanisha yanayo, ikiwa ni madhabahu ya Mungu ya uhai wake, uhai uandamane nanyi kibiashara, kimapato, madhabahu waheshimishe zaidi na zaidi.
Yesu unatenda, Yesu unatenda saa hii, unatenda milele katika jina la Yesu Kristo. Baraka zote zenye ulitupatia Yesu, kwa kisima kisichokauka Yesu, ukakilinde Yesu, na ukakuwa pale ukamiminia baraka zako zaidi, mvua ikanyeshe kila wakati katika jina la Yesu.
Yesu, andamana na watu wa Garabi, waondolee zaidi yote na wapiga hata nyumbani. Bwana Yesu, wengine hawana boma, hawana chochote cha maana, hawana chochote wanaweza wakajivunia.
Ukavu sio, it is not our portion, God of glory.
Yesu wangu, heshimisha watu wako, wajenge nyumba za maana Baba.
Dryness is not our portion, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Yesu wangu uliye mtakatifu, na hata kama kwao hakuna chochote cha maana, wape kitu kizuri kinachong'aa kama jua.
Whoever disconnects, God of glory, as you said, God of glory, will dry up, God of glory, but whoever connects will continue to thrive, God of glory.
Yesu, ulinipa nyota hii kati ya wengi, ulinipa nyota nzuri hii mfalme.
As we connect to you, God of glory, with all the power, with all the good things, God of glory.
Watu wako Bwana Yesu, wape nyota kila moja moja ya ajabu, wafanye vitu ambavyo kwao hakuna.
In the mighty name of Jesus, God of glory, may we never lack because of the connection to you, God of glory.
Bwana Yesu, ulinipa nyota hii, ulinichagua na ukanifanya jinsi hii.
As we go astray, God of glory, please, God, remind us to get back to the track, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Yesu, kwetu hakuna kitu kama hiki. Kwa maeneo ambapo nimetoka hakuna kitu kama hiki.
God of glory, we thank you, God of glory, for everything that you have, God of glory.
Hata maeneo ninakoishi hakuna kitu kama hiki. Yesu, unaweza ukamwinua watu kutoka mtu kutoka makundi, ukamketisha na mfalme.
You said that you brought down,
Kwa kuwa Bwana Yesu wewe ni Mungu, waheshimishe watu wako Baba yangu, waketishe na mfalme, wapanguze machozi, machozi ya kuchekelewa waheshimishe.
down, God of glory, so many blessings, God of glory. God of glory, as your children, God of glory, we God get them, God of glory, only from you and their things, God of glory.
Yesu wangu uliye mtakatifu, heshimisha watu wako Baba yangu, wape neema, neema yako ya ajabu.
Tukaheshimike, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Yesu, watembee chini ya neema yako, watembee chini ya kivuli chako, wafungulie neema yako Baba, wape Bwana Yesu mfalme amani, hata neema ya kujua kuomba, hata neema ya kujua kunena na wewe Yesu, na iachilia kwa watu wako masaa haya neema ambayo ulinipa ya kunena na wewe mfalme wa amani, maombi ikiwa na nguvu na uhai.
God of glory, respect that comes only from you, God of glory, is all we need and all we've gotten, God of glory. And after that, God of glory, we are going to get things that you have brought down, God of glory, in the mighty name of Jesus. Big shambas, ranches, big cars, God of glory, big jobs, God of glory. Father, God of glory, as we get them, God of glory, please remind us, God of glory, not to get astray from you, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Ninaachilia hii neema kwa watu wako. Pokea neema hii kwa jina la Yesu Kristo, kwa vinywa vyenu Roho wa Mungu atawale ndani yenu kwa jina la Yesu.
God of glory, thank you, Lord, for everything that you're doing, God of glory.
Wakati mnanena na Yesu, iende ipenye, iende na ipenye kama radi, ipige madhabahu na maroho yangamishe kwa jina la Yesu Kristo.
Our children, God of glory, desire to have all things that you have brought down, God of glory. They are all growing up, God of glory, and they do not have fears, God of glory, that they know that everything comes from you, God of glory.
Na waachilia Roho Yesu ambaye amenipa kwenu, nanyi mbadilike kiroho, nanyi mbadilike kiroho, nanyi mpate nguvu za kunena na Yesu, nanyi muombe na maombi ipenye, nanyi mnene na Yesu Kristo na maombi ipenye kama radi katika ulimwengu wa kiroho, isikike, itikize misingi, itikize misingi, itikize mfalme, iliyemisha maroho, maombi ikiwa na nguvu.
Through the parents, God of glory, may they receive, God of glory, in the mighty name of Jesus. Wakaheshimike mahali pako Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Wakaheshimike shule, wakaheshimike kazini, wakaheshimike maeneo, wakaheshimike kila mahali, wakaheshimike hata kwa familia, ikakuwa wanauliza walienda wapi Yesu, walikuja kwako Yesu, nguvu zako zikamiminike kwao katika jina la Yesu Kristo. Yesu, tunaingia kwa ibada saa hii Yesu, ukakuwe hapa na sisi, ukatumiminie na mabaraka zako Yesu, chakula chako chenye kinatoka kwako Yesu kikakuwe kwa baraka, kikakuwe kwa manufaa, kikakuwe na usafisho.
Na achilia roho hii iandamane nanyi, roho ikatue ndani yenu watu wa Mungu, mkanene na Yesu, mkanene na Yesu, mkanene na Yesu, na vinywa vyenu vifunguke, na vinywa vyenu viwe na uhai. Roho atuwe ndani yenu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Gratitude, God of glory, unto you, God of glory, in the mighty name of Jesus, as we press, God of glory, completeness from you, God of glory, in the mighty name of Jesus, as we head up, God of glory, to leadership, God of glory.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
May we lead, God of glory, because of you, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Roho tuwe ndani yenu watu wa Mungu.
Father, we thank you, God of glory, because of thy power.
Wakati unanena na Yesu Kristo, usije ukawa unanena tu, nena na Mungu na kusikie.
Thank you, Lord, because of your goodness.
Uone Yesu anakujibu.
Thank you, Lord, because of their healing. God of glory, thank you, Lord, because of your presence, God of glory.
Umwone Yesu Kristo. Neema Yesu ambayo alinipa kwa madhabahu haya, na iwaanguke watu wa Mungu, na iwaanguke watu wa Mungu, na ibubujike juu yenu, mkanene na Yesu Kristo na awajibu maombi yenu.
In the mighty name of Jesus. As we connect to the earth, the universe, your creation, God of glory, may your presence be in them, God of glory. As we walk, God of glory, we want you to be here, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Kibali kwa maombi. Omba maombi ikiwa na nguvu, mtu wa Mungu.
The universe is what you created, God of glory.
Bwana Yesu, wewe ni mfalme.
You create the earth, God of glory.
Yesu wangu, ninasema ni asante. Baba yangu, ninakushukuru, ninakuinua zaidi.
You gave us, God of glory, so that we can use them. You create the sun and the moon and the stars, God of glory.
Ukatende makuu, ukatende maajabu. Ikiwa Yesu wangu unatawala Baba, ikiwa Yesu wangu unatenda makuu na maajabu, ni mtakatifu, uliye wa ajabu, kimbilio langu, rafiki wangu wa kweli Baba, ukiwa Bwana Yesu unatawala juu ya watu wako, kivuli chako kiandamana na wao.
They are all from you, God of glory. You create them, gave them for 6 days, God of glory. And on the seventh day you rested, God of glory. May we rest on the seventh day, God of glory.
Bwana Yesu, ukafungue vinywa vyao na mioyo yao Bwana Yesu, masaa haya wanapokuita, wanapokulilia Bwana Yesu, mfalme wa amani, ukawajibu maombi ya vilio vyao, ukawajibu mioyo yao Baba.
May we rest by number 7, God of glory. In the mighty name of Jesus. May we rest from our cowardness, God of glory, in the mighty name of Jesus. May we rest from poverty, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Unawajua Bwana Yesu zaidi, unayetazama ndani ya mwanadamu ni wewe Yesu wangu, mfalme wa amani, ukawajibu ule mtakatifu, uzaidi ya yote Yesu wangu ukawajibu Bwana Yesu matatizo yao ukawaondolee.
May we rest from being shameful, God of glory, in the mighty name of Jesus. May we rest from poverty, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Yesu wangu mfalme wa amani, ukawape heshima Baba, kimapato hata nyumbani waheshimike.
Poverty is not our portion, God of glory. You have given everything, God of glory.
Yesu wangu ukiheshimisha waheshimisha kweli.
It is only by us to ask from you, God of glory.
Baba yangu heshimisha watu wako, wape jina Bwana Yesu, waliodharauliwa, waliokataliwa, wape kibali Baba.
Oh God of glory, we need cars, we need hands, we need birds, God of glory, we need animals, God of glory.
Yesu wangu popote waendapo akakubalike, chochote wagusacho kikawe na neema yako na kikapenye.
We receive animals, God of glory, we receive birds, God of glory.
Ikiwa hata ni biashara Bwana Yesu, wanapofungua biashara zao Baba, wamiminike na wateja Bwana Yesu, wateja wako Bwana Yesu wa maajabu.
In the mighty name of Jesus, we receive plants, we receive ranches, God of glory.
Mimi na Bwana Yesu mfalme amani, ukawatumia Bwana Yesu Baba malaika Bwana Yesu Rabi, Roho wako Bwana Yesu mfalme amani, akawaletee Bwana Yesu hata zaidi, wakapate fedha ambazo Bwana Yesu ni zako, zilizo na roho Baba, roho wako, na ukatawale ndani ya kila mmoja Bwana Yesu, ukiwapa jina zuri, ukawape heshima heshima nzuri, uliye mtakatifu kimbilio langu, uliye wa ajabu Bwana Yesu Rabi, wakushuhudie wakushuhudie wewe.
In the mighty name of Jesus, we rest from all the poverty that the devil has inflicted in us, God of glory. In the mighty name of Jesus, may we rest from shame, God of glory. In the mighty name of Jesus, and may we receive God of glory, completeness only from you, in the mighty name of Jesus. Thank you, Father, because of what you're doing, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Yesu wangu uliye wa ajabu ni wewe. Yesu wangu mfalme amani wa ajabu ni wewe.
Thank you for our children, God of glory.
Mtu wa Mungu popote pale ulipo, nena na Yesu Kristo, yuko hapa na anasikia kilio chako.
May they receive everything that is in this altar, that you put in this altar, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Mwambie Yesu kile ambacho kiko ndani ya moyo wako. Yesu anakijua, anajua huo moyo wako.
God of glory, thank you for removing the heaviness, God of glory, that was in my heart, God of glory.
Mimina hiyo roho yako ndani ya Yesu Kristo masaa haya. Mwambie Yesu yote, sababu anajua kile ambacho unakipitia.
Thank you because of the lightness that I have right now, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Nena kwa kinywa chako, nena kwa kinywa chako, kama Ana alivyofanya alipofika kwa madhabahu ya Eli, kwa sababu alijua ya kwamba pale Mungu yuko.
God of glory, the ranches that you have prepared for your children, God of glory. The big cars, the big lorry supplying the supply from those ranches, God of glory.
Wakati alipokuwa anamngojea Elkana mumewe amtolee dhabihu, ni kwa ajili ya Mungu kumfungua tumbo lake aweze kumpa mwana, lakini alingoja kwa miaka mingi mpaka akasukumwa na matusi na kukejeliwa, na matusi na kukejeliwa na Penina mke mwenza na wanawake wenzake, akatusiwa akakejeliwa mpaka akafika mwisho.
God of glory, you gave us the supply of fruits, greens, God of glory, internationally, God of glory. May they thrive, God of glory. Red cabbage, God of glory. Normal cabbage, God of glory.
Hana choka na matatizo yako, hana choka na matatizo yako.
Watermelon, God of glory. Goats and all types of birds, God of glory.
Mtu wa Mungu, choka na matatizo lako, choka na matatizo yako ambayo unapitia, choka na mapito yako mahali hapa ulipo.
We always desired, God of glory, to have such, God of glory. Until this altar, God of glory, you brought, God of glory, so that we can receive such.
Yesu yuko hapa, mwambie Yesu yote, mwambie Kristo yote, nena na Yesu, mwambie yote.
God of glory, we receive such. And we receive, God of glory, all the means of transport, God of glory, that you have inflicted in us, God of glory.
Hana alifika kwa madhabahu mwenyewe, na kwa ajili ya kuchoka, kwa ajili ya kukejeliwa, alienda kwa madhabahu mwenyewe akasema, sitangoja tena, sitangoja tena mume wangu, sitangoja tena dhabihu ya mume wangu Elkana inene kwa madhabahu haya ya Eli.
Thank you, Lord, because of what you're doing, God of glory. Our tomorrow is beautiful, God of glory. Our tomorrow is favorable, God of glory. Just because of you, our Lord, may our children never lack, God of glory. May our grandchildren never lack, God of glory.
Nitaenda mwenyewe kwa madhabahu ya Eli, nitanena na huyo Mungu, nitamimina moyo wangu mbele za Yesu Kristo na nitamwambia Yesu yote, sababu Mungu ananisikia mimi.
May our great-grandchildren never lack. Just because of this altar, God of glory. God of glory, in the mighty name of Jesus.
Ni mimi ambaye Hana nakejeliwa, ni mimi Hana ninakejeliwa.
Gratitude comes back to you, God of glory. As we rest from poverty and thrive, God of glory, to completeness and leadership, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Mwambie Mungu, mtu wa Mungu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, nena na Yesu Kristo kwa kinywa chako anakusikia.
You took me to Masinga, God of glory. You know the reason why you sent me there, God of glory. Father, in the name of Jesus, I ask you for your presence, God of glory, in that area, God of glory.
Mwambie Yesu Kristo, mwambie Yesu mtu wa Mungu, mwambie Yesu yote, mwambie Yesu yote, usifiche.
That you may do whatever you sent me to do in that area, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Yesu ayajua yote, Yesu ayajua yote tu.
Leadership is what you put in me, God of glory.
Mwena na yeye, mimina moyo wako mbele zake.
May it happen, God of glory, for your glory, in the mighty name of Jesus.
Mwambie kuhusu watoto wako, mwambie kuhusu mume wako, Mwambie kuhusu vile amedharauliwa kupe kibali.
God of Thank you for everything that you put in me, God of glory.
Mwambie Yesu unahitaji nini ndani ya moyo wako.
Father, you know my desire, God of glory.
Mwambie Yesu kile unachohitaji.
I desire to have grandchildren, God of glory.
Mwambie yote, mwambie Yesu yote. Mwambie Yesu yote, mimina moyo wako mbele zake.
Father, it cannot happen without a partner, God of glory.
Mimina moyo wako mbele zake wote tu. Mimina moyo wako mbele zake.
Let it happen, God of glory.
Mwambie Yesu yote, yote, yote.
Bring that partner, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Hana alichoka na alijipeleka madhabahuni mwenyewe, na akanena kinywa chake akikifungua, akanena na Mungu kwa masaa, akanena na Mungu kwa masaa, akamwambia Mungu amuondolee aibu, ampe mwana.
You selected, God of glory, and made it happen, God of glory. Wacha ikatimie Bwana Yesu, kulingana na mapenzi yako, kulingana na ile umesema Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Akamwambia Mungu, akampa mwana. Mungu akasikia kilio cha Hana.
Unatenda Yesu, unatenda Yesu.
Mtu wa Mungu uko kwenye madhabahu ya Mungu, masaa ya Yesu yuko hapa, anatega masikio yake, anatamani asikie ukifungua moyo wako, ukifungua kinywa chako, ukimwambia kuhusu mume wako, ukimwambia kuhusu mke wako, ukimwambia kuhusu watoto wako, ukimwambia kuhusu maisha yako, ukimwambia kuhusu heshima, ukimwambia kuhusu jinsi unatamani ujenge, ukimwambia kuhusu jinsi unatamani atakupe shamba, ukimwambia kuhusu jinsi unatamani akuheshimishe, akitamani huyo Yesu akusikie ukinena na yeye, ukimwambia jinsi Baba aweze kukuheshimisha.
Let the good news come, God of glory, before the year ends, God of glory. Wacha the good news zifike Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Yesu, shuka ukamfikie huyo mtoto, ukamfikie na hata mumpate katika jina la Yesu. Wacha likaheshimike kwa sababu ya mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Nakushukuru Yesu, naliinua jina lako, ninakushukuru Yesu. Gratitude unto thee, God of glory.
Mwambie Yesu yote, huyo Kristo anakusikia tu.
Let move the sheep, God of glory, to get to that altar, God of glory.
Nena na Yesu masaa haya kwenye madhabahu yake.
The bush is your altar, God of glory.
Ipo wakati ufika, watu wa Mungu, unatengana na rafiki wako kiroho, unatengana na aliye karibu na wewe, unasema ya kwamba hata akikusikia ukinena na Mungu hatakusaidia.
In the mighty name of Jesus. As we lift our eyes, God of glory, unto thee, God of glory, looking at you on the cross, God of glory, is our desire so that we can get healed, God of glory. We can get healed of our poverty, God of glory. We can get healed of our madeni, God of glory.
Mtu wa Mungu, ukifunga kinywa chako wakati unanena na Yesu Kristo, nena na yeye, usimwambie yote.
Madeni yametutwika hapa Yesu. Yesu kayaondoa masaa haya katika jina la Yesu.
Hata aliye karibu na wewe akikusikia hawezi akakusaidia.
Madeni yakaondoke Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Ukisema utasikiliwa na aliye karibu na wewe ukinena na Mungu, hata hawezi akakusaidia.
Madeni yakapotee na yakapotee. Tukienda tukisema kumaliza hii meza ya Bwana, tukakuwa hatuna madeni, hatuna deni hata moja katika jina la Yesu Kristo.
Rafiki yako aliye karibu na wewe, jirani yako aliye karibu na wewe, mtoto wako aliye karibu na wewe, hata kama ni mumeo aliye karibu na wewe, hata kama ni nani aliye karibu na wewe, wakati anakusikia ukimimina moyo wako mbele za Yesu Kristo, hata ukinyamaza ukisema unamwogopa, hata kusaidia.
Yesu, nakushukuru kwa sababu madeni yanaenda kupotea na yakapotee katika jina la Yesu Kristo. Yesu, tuondolee madeni, tuondolee madeni yote Yesu.
Utabaki na matatizo yako tu, utabaki ukiteseka, utabaki ukisema ya kwamba nimeenda nimemwambia Mungu lakini bado hajanijibu.
Tukifika kwa madhabahu Yesu, tukafike na mifuko yetu ikakuwa imejaa na inatiririka katika jina la Yesu.
Mwambie Yesu Kristo yote, usimwogope yoyote.
Uliposema kikombe chako kimejaa na kinatiririka Yesu.
Wakati ambapo unateseka, wakati ambapo unapitia mapito, uko peke yako.
Yesu, tunaomba kikombe changu kikajae na Yesu kikakuwa kama kinatiririka Yesu, kikatiririke kuanzia masaa haya Yesu.
Ninasema ya kwamba masaa haya, wakati wowote ule ambapo unaoteshwa ndoto mbaya, uko peke yako, mtu wa Mungu.
Unajua roho yangu Yesu, kikombe changu kikajae na kikatiririke katika jina la Yesu Kristo.
Wakati ambapo unakosa heshima, uko peke yako.
Madeni yakapotee Yesu, tukakuwa kukopesha Yesu si wa kukopa.
Wakati ambapo unadharauliwa, uko peke yako. Wakati ambapo unateseka, uko peke yako.
Kukopa is not our portion, God of glory.
Wakati ambapo unaumwa na viungo vya mwili, uko peke yako tu.
Kukopa si portion yangu Bwana Yesu.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, taja hilo tatizo, taja hilo baya, taja ile kitu unajua kiko ndani yako, taja kile ambacho unatamani Yesu akufanyie tu.
Borrowing is not my portion, God of glory, in the mighty name of Jesus. It is not my portion, God of glory, but my portion is to lend, God of glory. I want to lend money. I want to lend houses, God of glory.
Ni kwenye madhabahu yake madhabahu, kitaje kwa jina.
I want to lend land, God of glory. I want to lend animals, God of glory.
Mwambie Yesu akuondolee aibu, mwambie Yesu akuheshimishe, mwambie Yesu akupe jina, mwambie Yesu akuponye figo, mwambie Yesu akuondolee ndoto mbaya, mwambie Yesu akuondolee roho ya mauti, mwambie Yesu akuheshimishe kazini, mwambie Yesu akupe promotion, mwambie Yesu akupe kazi usiye na kazi, mwambie Yesu afungue Yesu, mwambie akufungulie Yesu wangu milango za maana.
I want to lend everything that God of glory you have given unto this altar, God of glory. Cars, God of glory, for hire is my portion, God of glory. Lorries for hire, God of glory, for me is my portion, God of glory. Tractors, God of glory, for hire is my portion, God of glory. In the mighty name of Jesus, God of glory, you put them, God of glory, in this altar, God of glory.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu yote. Mimi na moyo wako wote mbele za Yesu Kristo.
I pick them, God of glory, and I place them in my ranch, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Mtu wa Mungu, mimi na moyo wako mbele za Yesu tu wote. Usimfiche chochote, usimfiche chochote, usimfiche chochote Yesu.
Thank you, Father, because of everything, God of glory.
Neno na Yesu Kristo.
Thank you, Father, because of thy power, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Mwambie Yesu yote, huyo Yesu anakusikia. Mwambie falme yote, mwambie kuhusu wanao, mwambie kuhusu mume wako, mwambie kuhusu watoto wako, mwambie kuhusu ndoa yako ipone, mwambie kuhusu usiye na mume akupe ndoa ya maana na heshima.
Yesu, kila mmoja hapa akaheshimike na akaheshimike kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Ndoa yangu nayo ikakuje Yesu. Ndoa yangu ilichukuliwa na mwovu shetani kupitia kwa watu wa familia, Bwana Yesu.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu madhabahuni pako. Yesu wangu ni wa ajabu, madhabahuni pako Mfalme unashusha majumba, Unashusha magari Rabi, unashusha kazi nzuri, unashusha ume wazuri Baba, unashusha vitu vyako vya ajabu, unashusha heshima yako kwa watu wako, unashusha Bwana Yesu Rabi, unapeleka watu wako kazini, unawaheshimisha watu wako, unashusha barua za promotions.
It doesn't matter where it was put, God of glory. Lakini Bwana Yesu uliniahidi ya kwamba itakuwa Yesu, na ikakuwe na ikakuwa kwa haraka katika jina la Yesu. Ikakuwe sasa na ikakuwe hata kwa hii mwezi katika jina la Yesu. Yesu, nikakuwe ndoa mtoto wangu akaweze kupata ndoa katika jina la Yesu Kristo.
Yesu unashusha Baba biashara kwa kupanuka Baba, unashusha biashara kubwa, unashusha Bwana Yesu industries, unashusha makampuni Baba, unazidi kushusha vitu vyako kwa watu wako walio mtakatifu Bwana Yesu, nikupe nini Bwana Yesu Rabi, unashusha vibali, unashusha Bwana Yesu vitu ambavyo vinaitwa neema, unashusha Rabi amani, wasio na amani wapate amani yako, unashusha neema Baba, waandamane na neema hizi.
Yesu tenda, Yesu tenda milele, Yesu tenda sahi katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunamkumbuka Masi mahali yako. Ameketi anatamani kukua kwa haya madhabahu, amekuwa anatamani kukua hapa kwa siku 12, lakini shetani akaamua kumweka chini. Yesu, tuko hapa na yeye in unison, hata kama ameketi pale katika jina la Yesu Kristo. Yesu, uponyaji uko juu yake.
Yesu wangu unashusha kwa amani, funguo za magari makubwa, unashusha Rabi magari, unashusha title deeds Baba, hata kwa watu wako Mfalme.
Yesu, roho yake ikakuwe nyepesi. Bwana Yesu, kazi uliyompatia na ikaendelea na ikaendelea katika jina la Yesu Kristo.
Baba yangu, mama yangu mtakatifu, nikusemeni machoni pako Rabi, nikushukuru zaidi kiwango gani Yesu, nikushukuru kiwango gani Baba, na mbingu Bwana Yesu mfalme amani inahusika nasi masaa haya, nithibitisho Bwana Yesu, na umeweka muhuri Baba, hata ni kwenye madhabahu haya.
Customers wakamiminike, wakamiminike zaidi hata tukakose wenye kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Yesu, customers wakuje na wakuje kila siku. Asiwahi kosa Yesu time, asiwahi kosa sacrifice Yesu, asiwahi kosa hata kutoa sadaka, asiwahi kosa kupata hata mafuta maonini yake katika jina la Yesu Kristo.
Unashusha alama za Yesu, unashusha alama nzuri kwa watoto wetu, unashusha Bwana Yesu mfalme amani.
Kazi uliyompatia kwa haya madhabahu ikatimie Yesu, kwa sababu kuja kwa hiyo kazi katika jina la Yesu.
Yesu wangu ni mtakatifu, unashusha Bwana Yesu Rabi, watakapopita na alama nzuri, unashusha Bwana Yesu kimbilio langu, uhai kwa watu wako Baba, unawashushia Bwana Yesu Rabi, ni vitu vyako unavyovishusha.
Wakamiminike Yesu kuanzia Monday mpaka Saturday, wakamiminike zaidi katika jina la Yesu Kristo. Yesu, uwepo wako ukamfunika, mwangaza wa haya madhabahu ukamfunike, ukafunike familia yake popote waendapo Yesu, upo Yesu, unawafunika, unawalinda katika jina la Yesu Kristo.
Yesu wangu mfalme amani na kushukuru, ninakuabudu Bwana Yesu, na watu wako Bwana Yesu miliki zile Bwana Yesu unavyozishusha ni kwenye madhabahu haya Rabi, wamiliki majumba hayo umewapa, hata Bwana Yesu ya madhabahu haya Rabi, nikupe nini Bwana Yesu, nikupe nini?
Yesu akitoka pale akakutane na baraka zake zote zenye ulimpatia Yesu.
Yesu wangu nikupe nini Baba?
Yesu unatenda, Yesu unatenda milele katika jina la Yesu Kristo. Yesu, kamuonekanie mwangaza wako ukakuwe juu yake, uponyaji uko juu yake katika jina la Yesu Kristo. Akimaliza Januari akakuwa amepona na amerudi na akakanyaga kwa haya madhabahu uliyompatia katika jina la Yesu Kristo. Yesu unatenda milele katika jina la Yesu Kristo.
Mtakatifu, nikupe nini kimbilio langu?
Yesu kamtendee, Yesu muonekanie, mkumbuke Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Umejawa na wema, nikupe nini? Umejawa na uzuri, nikupe nini? Umejawa na wema baba yangu, nikupe nini Rabi?
Maureen mali yuko, tunawataja kwa majina Yesu.
Umejawa na uzuri, nikupe nini Yesu wangu? Umejawa na nguvu tele, nikupe nini Rabi?
Yesu ako na tamanio ya kupata ndoa, roho yake inampeleka kwa Jack na wewe unampeleka kwa mwingine.
Yesu watu wako hawa, Yesu wangu uliniambia ya kwamba Bwana Yesu utafanya vitu vyako vya ajabu. Watu wako Bwana Yesu Mfalme, andamana na nguvu zao Baba, na nguvu zako ziandamane na watu wako mtakatifu leo wa kipekee Mfalme, magari hayo iandamane na wao, majumba yao wakamiliki Yesu aliye mtakatifu.
Yesu unaweza kubadilisha, kabadilishe roho yake, kamwelekeze mahali ulipotambua Yesu. Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu unatenda.
Bwana Yesu, nikupe nini? Yesu wangu unayafanya kwa urahisi, unafanya kwa urahisi Baba yangu, unayafanya mtakatifu kwa urahisi, unayafanya Baba yangu kwa urahisi.
Yesu, very soon tukapate simu ya kwamba akili imebadilika.
Ni kwa ajili Bwana Yesu uko hapa, hata kama Yesu wangu ufalme amani.
Jack mahali yako akatume pesa na akainua ile biashara katika jina la Yesu Kristo.
Yesu wangu, hata kama ni wawili watatu ambapo Bwana Yesu amekutana, uwepo wapo ukiwa kwenye madhabahu yako Rabi, unashusha Yesu wangu vitu vyako Rabi, wapokea hayo magari, wapokea hayo majumba Baba yangu, umewapa mwenyewe Baba.
Unatuambia ya kwamba unaposema Yesu hata shetani anatii. Yesu wapitakatimu akaweze kumwaga na aweke mingi, biashara ikainuke na akaondoke, ikakuwe hiyo kumwaga ikakuwe ndio goodbye katika jina la Yesu Kristo.
Ni kwa ajili Yesu wangu umejawa na nguvu tele. Baba yangu nakushukuru Mfalme. Yesu wangu, sina cha kukupa Baba, sina cha kukupa Mfalme, umeyashusha mwenyewe ukawapa watu wako.
Yesu, gratitude upon you, God of glory, because of your power, God of in the mighty name of Jesus.
Baraka hizi Yesu wangu ziandamane na wao, waheshimishe Bwana Yesu, ukawape kwa mikono ya Mfalme title deeds zako Mfalme, ukawape kwa mikono ya Bwana Yesu funguo za majumba hayo, ukiwapa katika mikono ya Baba Yesu Kristo funguo za magari hayo. Yesu, Yesu wangu, Yesu, Yesu wangu mtakatifu, Baba walete wengi na kila mmoja akapokee. Yesu wangu, umezijaza kwenye anga yako, na zile Bwana Yesu umezishusha hata wawili hawa. Yesu wangu, Yesu wangu mtakatifu, mtakatifu,
Gratitude upon you,
hata watu Mfalme, kila mmoja mmoja, kila mmoja mmoja,
in the mighty name of Jesus, God of glory. Completeness, God of glory, from grace to rest, to completeness, God of glory, to the highest God of glory.
Yesu wangu, kila mmoja mmoja, Baba yangu heshimisha zaidi, Wajiandae mfalme, wajiandae.
God of glory is our portion, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Yacha baba yangu, yacha.
Thank you because of what you have done, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Wajiandae kuingia kwa majumba. Aliyesemekana ya kwamba amezoea tangia utotoni mwake ni maisha ya umasikini, tangia utotoni wake hata sasa hivi Yesu ni kukaa kwa chumba kimoja.
Shame, poverty is not our portion, God of glory. God of glory. Prosperity, elevation, and completeness is our portion, God of glory.
Sasa Yesu, kile ambacho umekishusha kwenye madhabahu ya leo hii, Yesu wangu ni chako, ni chako Baba yangu, sio nyumba tu mfalme, ni nyumba ya mbingu ya madhabahu yako Nabii.
On the this altar. Thank you, God. Thank you, Yesu.
Yesu wangu, Yesu wangu, wako wapi mfalme wengine?
Asante Yesu. Asante kwa yale umetenda.
Wako wapi Kristo wapokea haya?
Asante kwa yale umetenda Yesu Kristo Leo.
Wako wapi kimbilio langu, rafiki yangu?
Asante kwa yale umeshusha Yesu, na yakatufikie kwa utukufu wako Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Wako wapi baba yangu, baba yangu? Ni nyumba yako Rabi, ni nyumba yako ya maana mfalme, ni nyumba ambayo ni ya heshima.
Yesu, funguo ndio tunabeba tukiondoka hapa Yesu, funguo za magari, funguo za gates, funguo za ranches, funguo za majumba, funguo za utukufu wako Yesu.
Baba yangu mfalme, ni nyumba iliyo ya heshima. Yesu wangu, na wacha nikuabudu tu kwenye madhabahu yako Rabi
Asante kwa hizo funguo Yesu. Asante Masia. Asante Yesu.
takatifu, kwenye madhabahu yako haya Yesu, hiki ndicho aliandaa siku ya leo kwa watu wako.
Asante. Funguo unazotupatia kwa utukufu wako, tukamiliki na tukamiliki na tukamiliki katika jina la Yesu Kristo.
Hiki Yesu wangu alikiandaa siku ya leo kuwapa watu wako. Baba yangu, wasiwe kwa kawaida tena tangu sasa mfalme.
Uliwapakia Bwana Yesu, ulimpatia dada yard.
Yesu wangu, wasiwe kwa kawaida tena Baba
Yesu, wacha akapokee kutoka kwa hayo madhabahu.
takatifu, kimbilio langu, rafiki wa kweli, umeyatenda Baba kwenye madhabahu haya.
Ulimwonyesha Yesu ranches zimefensiwa Yesu,
Yesu wangu, wajiandae, wajiandae
ni ng'ombe kwa wingi, mbuzi kwa wingi, birds kwa wingi, hata wafanyikazi kwa wingi.
Baba yangu, wajiandae mfalme, katika ulimwengu wa kiroho.
Yesu, Yesu, shukurani ni kwako kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo.
Yesu umeyafanya, umeyashusha Yesu wangu haya kwenye madhabahu yako haya. Baba yangu,
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, na ikatimie sasa katika jina la Yesu Kristo.
isichukue muda mfalme, itimie kwao, itimie kwa Kristo. Ataingia kwa hii nyumba mtu wako huyu, na Bwana Yesu,
Asante Yesu.
sio furaha tu ndani ya moyo wake, ni heshima hata mbinguni.
Amen.
Yesu wangu,
Asante Yesu.
wataingia kwa hayo majumba ambayo Yesu ameshusha mawili, wataendesha hayo magari Kristo ya maana, wenyewe wataendesha familia zao katika yale magari.
Yesu. Tukufu wako Yesu.
Kwa kuwa Yesu wangu unaniambia kwamba nyota haichagui haibagui.
Yesu.
Yesu wangu, umewapa wao majumba haya, umewapa wao majumba haya, umewapa wao magari haya mawili.
Yesu. Asante Yesu.
Mtakatifu Baba yangu mtakatifu, sio kwamba Kristo
Gratitude. I'm so grateful.
ni wazuri machoni pako, lakini Yesu, hizi ndizo baraka ambazo umezijaza kwenye madhabahu haya.
In the mighty Thank you, Redeemer.
Haya ndiyo Yesu wangu ulitamani watu wako waje kwenye madhabahu haya uweze kuwabariki na hizi vitu.
Za Yesu.
Yesu uliponiambia kwa YouTube niwaitie ibada hizi, haya ndio ulikusudia kuwapa watu wako.
Safisha. Safisha.
Hawajafika tangu day 1, leo hii ni day 5. Bwana Yesu, waliokanyanga hapa mfalme umewapa. Yesu, waliotii sauti yako umewapa. Yesu wangu ni asante. Baba yangu ndiye mtakatifu, ni asante. Asante kwa baraka hizi, asante kwa matendo yako haya, asante Bwana Yesu ni mtakatifu. Wao wataendesha magari, watabeba waume wao, watabeba wana wao, watabeba wana wao, watabeba familia zao wenyewe, kwa kuwa Mungu umewapa wao Kristo kwa kutii sauti yako. Yesu Kristo madhabahuni pako ni mengi Kristo
Katika jina
Umelipikiza alama nzuri juu yake kwenye madhabahu leo hii, madakika tu iliyopita, umelipikiza the best above only. Yesu wangu, umelipikiza, umemimina, zimejaa kuanzia kwa wayo wake, zimejaa mpaka kwa nywele yake. Umemjazia neema yako ya ajabu kimasomo. Huyu mtoto mdogo, mfalme wa shule, ni yeye tu ametii sauti yako na amefika kwenye madhabahu haya. Day 5 ni siku yako ya neema, nambari yako 5 ya neema. Day 5 ya meza yako Bwana Yesu Bwana. Holy Ghost. Yesu, sijawahi ona haya ambao umeyatenda leo kwa madhabahu yako. Uliye mtakatifu, kimbilio langu na rafiki. Huyu mtoto Bwana Yesu unaniambia sio wa kawaida tena Kristo. Hata waje wengine kuanzia kesho, kila siku katika ibada hizi, hakuna yule atawahi fanana na huyu. Ni kwa sababu tangu day one Bwana Yesu alikutii, tangu day one Bwana Yesu alifika kwenye madhabahu haya, tangu day one Bwana Yesu ulizidi kumimina nguvu juu yake. Tangu day one huyu mtoto alikuwa anapata tu baraka zako. Tangu day one huyu mtoto amekuwa akipata tu neema. Tangu day one Bwana Yesu umekuwa ukimimina Bwana Yesu alama nzuri juu yake. Amejaliwa na neema. Baraka hizi Yesu wangu, alama hizi nzuri mpaka university na graduation yake Yesu sijawahi ona. Baba yangu uliye mtakatifu, Yesu wangu zimiminika, unazidi kuongeza tu. Ni kwa sababu Yesu hakuna watoto wa kugawia katika nyumba hii. Baba, wako wapi Bwana Yesu wengine? Wako wapi Bwana Yesu na wapate kuonja haya? Wako wapi Baba yangu waweze kuonja haya mfalme? Yesu wangu wako wapi Kristo? Yesu wangu uliniambia kwamba anayekutii naye utambariki, anayetii sauti yako mfalme utampa chako Bwana Yesu Kristo cha ajabu. Baba, siku ya leo mfalme, ninakuona, ninakuona Bwana Yesu, Yesu wangu ninakuona Baba, ni katika mikono yako mtoto mdogo, usiwahi kuwa wa kawaida tena, ni katika akili zako Baba, hatiwahi kuwa wa kawaida tena.
Pokea Yesu kama vile Hana alikimbilia Bwana Yesu, na utukufu wako ukashuka na ukamtendea Yesu kama vile ulimtendea Hana alipokejeliwa na Penina.
Maisha yake yote Yesu hatawahi kuwa wa kawaida tena Baba, maisha yake yote Kristo, hakuna yeyote anayefanana na yeye chini ya jua Baba Yesu.
Yesu, ulimbariki Hana na ukambariki zaidi. Yesu, baraka zako zawafurika na watoto zikamiminike mahali hapa Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Kile Bwana Yesu umempa leo hii ni chako.
Uondoe Penina ukambariki Hana katika jina la Yesu Kristo. Ulimbariki Hana na baraka kwa wingi, baraka zake zikaendelea na zikaendelea zaidi. Yesu, tunaomba baraka za Penina kama za Penina zikamiminike hapa, ukawabariki watu wako wakakuje na wakamiminike, wakajue utukufu.
Yesu wangu ni wewe Mfalme
Yesu
Mungu, Bwana Yesu Mungu
washukishe utukufu
mtakatifu, kimbilio langu, Yesu wangu, Mungu wa maajabu, kile Bwana Yesu umekifanya kwenye madhabahu haya leo hii, Yesu wangu ni chako.
ni ushuhuda.
Uliye wa ajabu, kimbilio langu na rafiki wa kweli, Yesu Kristo ni chako. Yesu, kile ambacho umekiachilia katika nyumba hii Baba yangu ni chako. Yesu wangu, kile ambacho umewapa watu wako hawa ni chako. Yesu wangu, na tayari umeweka muhuri wako, umeweka muhuri wako Mfalme, umeweka muhuri wako. Kile Bwana Yesu umekifanya katika nyumba leo hii kwenye madhabahu haya, Yesu wangu, sijawahi kiona, ni chako Baba yangu. Na tayari Bwana Yesu umeweka muhuri wako ya kwamba ni chao cha milele, ni chao cha milele. Mbingu imepitisha, mbingu imeweka muhuri.
Mtakatifu Baba yangu, watu wako hawa, Yesu wangu,
Asante Yesu.
kile umewapa ni chao.
Asante Yesu.
Mtoto huyu mdogo Yesu anang'aa hata mbinguni, anang'aa kama jua mbinguni.
Tunafikia
Hakuna aliye na baraka kama hizi.
Yesu, tufikishe hapo, tuweke hayo ulio wako Yesu,
Yesu ni kwa ajili ya kukutii tu, ni kwa ajili Kristo ya kukutii,
tukafike pale na tukashuhudie, ikakuwe ni
ni kwa ajili Baba yangu ya kukutii, ni kwa ajili Yesu wangu ya kukutii.
katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu na uzao wake Yesu, ukabariki kila mmoja,
Yesu uliniambia ya kwamba kila mmoja mmoja
uzao wa kila mmoja Yesu, ukabariki lineage ya kila mmoja Yesu.
niweze kuwaita katika madhabahu haya. Uliniambia Yesu Kristo niwaite katika YouTube, katika madhabahu haya tangia day one.
Yesu, wacha ikaanzie na sisi, ikaanzie hapa Yesu, ikiendelea wetu mpaka mwisho, usiwahi kosa Yesu.
Leo hii ni day 5. Yesu, sikujua ya kwamba leo utaachilia baraka zako za kiwango hiki kwa watu wako siku ya leo.
Watu hawajakimbia kwa mashetani, na sisi tunakimbilia kupokea kwako.
Yesu wenyewe wamefika, wametii sauti.
Asante
Watu hawa sio wa kawaida tena.
Asante
E Mfalme Yesu, hata nami kama madhabahu haya yako ulioniita na ukanichagua Baba yangu, sikuona haya, sikujua Bwana Yesu utawabariki kiwango hiki.
huu ni mwanzo tena kila mmoja
Uliye mtakatifu, uliye kimbilio langu, ikiwa huyu mtoto wa shule Yesu umemjaza na baraka kiwango hiki, umemjazia Bwana Yesu kupita kiwango hiki.
Kristo, ibada yako Yesu.
Yesu umemfunika kiwango hiki na baraka na neema tele. Baba yangu, wale ambao hawajakanyanga kwenye madhabahu haya leo hii, baraka zote umemimina kwa huyu mtoto mdogo wa shule. Na Yesu wangu, unaniambia kwamba hakuna kama wewe chini ya jua. Ni kwa sababu Kristo umewaita hawajafika. Yesu, zote za leo umemimina juu yake, za leo Kristo umemimina kwake zote. Kwa hizi siku 4 ambazo zimepita, huyu mtoto amekutii na Yesu wangu amekufanyia kazi zaidi. Kristo ametii sauti yako. Leo umemzawadi na zawadi kubwa ambayo hata nami sijawahi ona machoni pako. Mtakatifu, mtakatifu Yesu wangu uliye wa ajabu, kimbilio langu na rafiki yangu ya kweli. Sina cha kukupa, sina cha kukuambia Mfalme. Kinywa changu kiseme nini machoni pako? Kinywa changu hiki kiseme nini mbele zako Yesu? Wacha nikuabudu, wacha niseme Mungu wa ajabu madhabahuni pako. Yesu ni asante. Wazidishie hata zaidi, ikiwa mbingu Yesu wangu umeweka muhuri wako katika kila mmoja mmoja, na kila Bwana Yesu umewapa kila mtu, umekiwekea muhuri wako Yesu wangu, na tayari Mfalme ninanena madhabahuni pako Yesu, ninaachilia ulinzi kwa hizi vitu ambavyo vimewapa watu wako. Yesu wangu, haya majumba, kila mmoja mmoja atakayeingia katika hii nyumba ambao utawapa na hizo funguo, Bwana Yesu akiendesha hayo magari. Bwana Yesu, heshima ambayo nawapa ni yako ya kipekee. Yesu, nazilinda na madhabahu yako. Uliye mtakatifu, nazunguka na madhabahu yako Mfalme, itimie kwao na Bwana Yesu kwa urahisi na kwa haraka. Yesu, unanionyesha ya kwamba watamiliki wakiwa tu katika umri huu, sio vitu ambavyo watamiliki wakiwa katika uzee wao. Haya magari naona Mfalme watayaendesha Yesu katika umri huu. Baba yangu, hayo majumba watamiliki wakiwa katika umri huu. Mtakatifu, neema yako hii ni yako, umewapa siku ya leo, siku ya tano, siku ya kuneemesha watu wako kwa madhabahu yako, siku ya tano ya ibada hizi zako za Holly Communion. Yesu wangu uliye mtakatifu, kimbilio langu, Wangejua tu kile ambacho Yesu alikuwa ameandaa leo hii, wangemiminika hapa kama mvua tu, wangejaa hapa ili kila mmoja mmoja apate yake. Yesu umezijaza kwa anga, umezijaza tu katika madhabahu. Yesu zimejaa kwa anga. Kuna biashara za importation ya pikipiki, biashara za importation ya magari. Yesu wangu, Yesu, yards za kuuza magari mfalme. Watu wako Baba, wape hizi zote mfalme, sababu ni zao Baba. Barua za kazi, barua za promotion. Wako wapi mfalme? Walete watu wako wapi Kristo, wafike tu na pia wapate baraka hizi kwa jina lako Kristo. Baba, ni asante mtakatifu na kushukuru. Yesu wangu, jitolee heshima, jitolee na utukufu Kristo. Mungu wa maajabu, Mungu unayetenda mema. Ee Yesu, tenda Kristo zaidi, wazidishie uliye mtakatifu zaidi, wazidishie Yesu. Laiti wangejua, laiti watu wako wangejua, laiti watoto wangejua, laiti watoto wangejua, laiti watu wako wangejua Yesu, leo hii kile umeandaa madhabahuni pako. Laiti watu wangejua uzuri wako Mfalme, Nairobi nzima, hata Lang'ata tu wangejaa waokote baraka zao na waende zao. Lakini Yesu unasema ya kwamba katika masikio yangu haya hata sasa utawapa wale ambao watasikia, watafika, watachota baraka za madhabahu haya, wataenda nazo wenyewe tu. Wafike wapate hizi baraka, waende nazo, wafanikiwe wao, kwa sababu wamekusikia na wamekutii. Baba yangu, nikushukuru na ni asante. Yesu Kristo, nasema ni asante hata zaidi. Asante kwa muhuri wako ambao umepitisha na umeweka muhuri. Ikiwa mbingu Yesu imeweka muhuri kwa kile ambacho umewapa, Yesu wako ni chao na lazima kitimie. Baba yangu, asante. Ni katika umri huu tu, sioni yoyote ambaye ataendesha hii gari, sioni yoyote ambaye atakuwa anaita familia yake, kujeni twende niwapeleke tukaone ambapo nimeona shamba nyingine, na saa hiyo ni mzee, hakuna hata mmoja. Watu hao wawili, Yesu wangu, ninaona vile mfalme watakuwa katika umri huu tu. Haijalishi itatoka wapi, sio kazi yao kujua vile itapatikana, ni kazi yako Yesu. Amen. Itimie kwao kwa jina la Yesu Kristo mfalme. Ikiwa mfalme umewapa, umewapa. Na ikiwa Yesu Kristo umeweka muhuri, umeweka muhuri. Muhuri wako haiwezi ikaondolewa na chochote na yeyote chini ya jua. Yesu wangu ni asante, utawaheshimisha watu wako hawa, kila mmoja mmoja. Naona vile wanakaa katika chumba kimoja, ndicho jikoni, ndicho bedroom, ndicho sitting room, ndicho bathroom, ndicho chumba cha wageni, ndicho dining table, ndicho kila kitu. Yesu wangu, haya majumba ambayo nimeyaona mawili ambayo iko similar. Bwana Yesu, Bwana Yesu, haya ni manyumba ambayo iko kwa madhabahu haya. Baba yangu uliye mtakatifu, Mungu wa maajabu, Yesu wangu, watakuwa wakienda sitting room, wanaanza kutafuta jinsi watafika katika bedroom ambao ndio master bedroom. Vitu vyako Yesu wangu ya madhabahu haya mtakatifu, kimbilio langu. Watasimama katika balcony, watatazama kile Bwana Yesu ambacho amekiweka, kile Bwana Yesu amebariki. Yesu atasimama huyu, ataangalia, na badala ya kuamini atakuwa anashika, anainama katika ile balcony na analia na anatoa machozi, sababu hataamini Yesu umempa.
Hataamini, macho yake hayataamini. Lakini Yesu utakuwa umefikisha imani yake kuamini madhabahu iko na nini, utakuwa umefikisha kiwango hicho. Baba yangu nakushukuru, uyatimize haya, uyatimize, uyatimize Kristo, uyatimize kwa kuwa ni Mungu, uyatimize kwa kuwa Baba yangu ni Bwana. Laiti watu wako wangejua, laiti wangejua tu. Zimejaa kwenye anga hii, zimejaa kwenye anga. Watoto, alama nzuri zimejaa kwenye anga, lakini huyu kile Yesu umempa Baba yangu ni chako, na tayari muhuri umeweka muhuri wako juu yake, ni chake cha milele Kristo. Baba yangu nakushukuru Yesu, litimie kwako kwa urahisi, Mfalme uliye mtakatifu. Heshima ile Bwana Yesu utawaheshimisha watu wako hawa ni andiko kwa Bwana Yesu. Wao wamekuwa waaminifu kwa madhabahu yako, umewafanya wana kwa madhabahu yako. Yesu wangu, na kupitia kwao na ijulikane kuna madhabahu mazuri iliyo na nguvu na uwezo ya kupeana vitu vyake kwa watu wake Kristo. Na kushukuru na kuabudu rafiki yangu, ninakuinua, ninakusifu hata zaidi Kristo. Sina chochote cha kukupa, sina chochote cha kunena machoni pako mara tena. Yesu wangu, ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru Baba yangu, ninakushukuru zaidi mara tano siku ya leo Yesu, ambao umeniambia ilikuwa ni siku ya Sunday, siku ya kuneemisha watu wako. Yesu kweli leo umewaneemisha, neema yako ya ajabu Yesu ukiwa unatawala. Baba yangu, nasema ya kwamba sasa unangoja siku ya saba kuwapatia vitu vyako tena watu wako. Siku ya saba hizi zilikuwa ni siku zako 12. 7 leo hii umeyatenda ya 5 neema, umeneemisha watu wako kiwango hiki. Baba yangu ni mtakatifu, siku ya saba Bwana Yesu unaniambia mara tena unangoja atakaye kanyaga hapa siku ya saba, Yesu wangu utavua mizigo yao zaidi, utafanya kile Bwana Yesu ambacho umepanga kukifanya, na tena siku ya 10, alafu tena siku ya 12 wataenda kutawala kwa utukufu wako utakatifu. Yesu wangu, kwa kuwa Yesu wangu wewe ni wa ajabu, nena nami tu kama rafiki na kuabudu na kushukuru na ninakuinua. Hizo siku ni siku zako, ni nambari zako. Leo hii umeyafanya, neema yako umeishusha ya ajabu. Kile Bwana Yesu nimekiona, hata nami kimenishangaza machoni pangu. Kristo waja kutenda makuu, waja kutenda ishara hata zaidi kwa watu. Day 5, neema hii ambayo imebubujika kwa madhabahu haya kwa ajili ya watu wako hao. Yesu wangu ni yako ya ajabu. Yesu umeweka, umekataa watu wako kulazwa, umefunga malango ya hospitali zote na damu yako Kristo. Hamtalazwa watu wa Mungu, hamtalazwa yeyote. Familia zenu, kwenu, kwa watoto wenu, kwa waume wenu na kwa wake wenu na watoto wenu. Hakuna yeyote ataingia katika malango hospitalini na kulazwa. Hiyo Yesu anayafanya sasa hivi, amefunga malango ya hospitali kwenu. Hivi Yesu anaondoa madawa kwenu milele. Yesu akikupa anakupa kitu milele, akupi alafu tena achukue tena. Ikiwa amekupa hayo majumba, ikiwa amekupa hizo funguo za gari za maana ambazo naziona mimi, compound, maeneo ambako utaishi, ambako utamilikia hii nyumba, ni maeneo ambayo hata nanyi watu wa Mungu mtakuwa mnajiuliza, je, mimi huyu ninaenda kuishi maeneo fulani, mimi huyu ninakaa mahali ambako wakubwa wanaishi. Sio jumba ambayo iko maeneo popote pale, ni jumba ya maana. Utaishi maisha kwa sababu Yesu amekupa leo hii siku ya tano, siku ya neema yake. Ndiyo Mungu liniambia kwamba utawabariki watu wako kiwango cha ajabu. Yesu wangu, umenishangaza hata nami kwa matendo yako haya, hata nami Yesu umenishangaza.
Ni Mungu, umeyafanya kwa upendo wako, umeyafanya kwa mapenzi yako, umeyafanya kwa kweli Mungu wa ajabu. Baba yangu nakushukuru, tenda zaidi na zaidi kwa kweli Mungu, kwa utukufu wako, utukufu wa mbingu, kwa jina la Yesu Kristo. Baba yangu ninaomba na kufunika watu wako hawa. Baba yangu ni asante. Na kwanza Bwana Yesu, ibada hizi kwa ajili ya mahubiri, Yesu wangu enda ukahubiri ukiwa ndani yangu Kristo, ukahubiri ukiwa ndani yangu, ukafundisha ukiwa ndani yangu, ukafanya mahojiano ukiwa ndani yangu. Yesu akakamilisha ibada hizi ukiwa ndani yangu. Takatifu tena kwa kweli Mungu. Na ni asante, ni asante, ni asante Kristo. Nikasiwe peke yangu, nitumie kama chombo chako, nitumie kama chombo chako jinsi upendavyo. Kwa kweli Mungu, nakushukuru na kuabudu na nakuinua zaidi. Kristo, tenda makuu na zaidi. Kristo, nishangaze hata zaidi. Natamani Bwana Yesu kuona makuu yako na maajabu yako hata zaidi Kristo. Hata Yesu wangu zidi kunishangaza. Yesu wangu ni asante. Vile Bwana Yesu ninaona anga imejawa na vitu mfalme, anga ya madhabahu ya Kristo. Yesu, watu wako waingie wapate yao. Baba yangu waingie wapokee yao, imejaa. Baba yangu ni asante. Zidi kububujika, zidi kuachilia nguvu zako. Yeyote atakaye kanyanga kwenye madhabahu haya, Yesu atapokea chake kwa kweli, kwa jina la Yesu Kristo. Timiza mfalme, zidi Bwana Yesu kutenda makuu na maajabu, hata machoni pangu ni kwa ajili ya watu wako. Asante kwa madhabahu yako, asante kunitumia kama chombo, zidi kutumia hata zaidi na zaidi, ni kwa utukufu wa mbingu, kwa jina la Yesu Kristo. Watu wa Mungu na tuseme amen. Amen.